Suala la punyeto limezungukwa na imani nyingi, baadhi zikiwa za kweli na nyingine zikiwa ni hofu tu zisizo na mashiko ya kitaalamu. Ni muhimu kuliangalia hili kwa mzani wa kisaikolojia na kifiziolojia. Hizi hapa ni athari kuu zinazoweza kumpata mwanaume hasa anapofanya kitendo hiki kupita kiasi, uraibu. Moja, athari za kisaikolojia na kihisia. Hapa ndipo penye changamoto kubwa zaidi kwa wanaume wengi. Hisia za hatia na msongo wa mawazo. Wanaume wengi hukumbwa na hali ya kujilaumu au kujiona mchafu baada ya kumaliza, hali inayoweza kushusha hali ya kujiamini au self-esteem. Uraibu, addiction. Punyeto inaweza kugeuka kuwa uraibu ambapo ubongo unazoea kiwango kikubwa cha dopamine. Hii inamfanya mtu ashindwe kufurahia mambo mengine ya kawaida maishani. Kupoteza umakini. Kutumia muda mwingi kuwaza au kufanya kitendo hicho kunaweza kuathiri utendaji wa kazi au masomo. Mbili, athari katika mahusiano na tendo la ndoa. Kuzoea punyeto kunaweza kubadili jinsi mwili unavyopokea msisimko wa kweli. Upungufu wa nguvu za kiume, psychological ED. Ubongo unaweza kuzoea msisimko wa mkono au picha za ngono kiasi kwamba unashindwa kusisimka kikamilifu unapokuwa na mwanamke halisi. Wahi kufika kileleni, premature ejaculation. Kwa sababu punyeto mara nyingi hufanywa na siri na haraka, mwili unajifunza kufika kileleni haraka iwezekanavyo, jambo ambalo huleta shida wakati wa tendo halisi. Kupungua kwa hisia, desensitization. Msukumo mkubwa wa mkono unaweza kufanya neva za uume zipoteze hisia au ganzi, hivyo kuhitaji msisimko mkubwa zaidi ili kuhisi chochote. Madhara za kimwili. Kitaalamu, punyeto haina madhara makubwa ya kudumu mwilini kama ikifanywa kwa kiasi, lakini ikizidi, uchovu wa mwili. Mwili hutumia nishati na madini fulani kama zinc wakati wa kutoa mbegu. Kufanya hivyo mara nyingi kupita kiasi kunaweza kuacha mwili ukiwa umechoka. Michubuko. Matumizi ya nguvu au kukosekana kwa vilainishi kunaweza kusababisha michubuko au maumivu kwenye ngozi ya uume. Mtazamo wa kitaalamu. Ni muhimu kuelewa kuwa punyeto haisababishi upofu, kupungua kwa urefu au kukauka kwa uteo wa uti wa mgongo. Hizi ni hadithi tu za mitaani. Madhara makubwa yanakuja pale kitendo hicho kinapopata nafasi ya kwanza kuliko mahusiano ya kijamii, kazi na afya ya akili. Je, ungependa nikusaidie kwa ushauri wa jinsi ya kuacha au kupunguza uraibu huu ikiwa unahisi unakuathiri?